Edu aliamka asubuhi akasema anaenda running. Anita akaamuka akamwambia ni sawa, akamuitisha pesa akamtumia tena. Akafika huko kwenye alienda akapiga simu anaitisha pesa ingine, akamwambia acha niende job nitakutumia. Saa 1 Anita akajitayarisha akaenda job. Nilienda job, si tukabaki na mtoto. Edu akakuja saa 7 ya mchana akalala mpaka saa 10:30. Akaamka akaenda nje akarudi tena akalala. Anita alikuja 5:30, akaingia tu kwa mlango. Edu alikuwa amelala, alisikia akigonga mlango. Edu akaanza kumuitana, hata hakukaa chini. Anita akamwambia nimechoka, acha nipumzike, nitaongea na wewe. Akaendelea tu na kumuongelesha, Anita amenyamaza. Akamwambia sisikii vizuri, acha nipumzike, nitakuongelesha kama nataka nikuongelesha. Kwa hivyo Edu akaendelea na kumuongelesha. Student akampigia simu kwa nataka exam, wakaongea na student. Edu bado anamkelelesha. Edu akaanza kumwambia nimepata wanaume nje wanakuongelesha, hutaki niongelesha. Anita akamwambia nimetoka job. Nimetoka wapi? Nimetoka job, hata unajua nilienda job. Niambia unaenda running, si nilikwambia nikubali ukaenda. Kama umekuwa shida kwa hii nyumba na nipiga kila siku na nijulisha tu utaniua. Akamwambia ulikuwa umeoa, enda uishi kwenye ulitoka. Nimekusaidia mara mingi na hutaki kusaidika. Unaniambia utaniua, sijui utaniulia kwa nini. Wakawa wanaongeleshana hivyo, Anita akamwambia enda kwa Michelle, ishi na Michelle, kula na yeye pesa ya loan. Hiyo loan nakulipia, saa zingine wanakata hadi mshahara yako haifiki. Mimi ndio nalipa nyumba, hutaki kunisaidia nyumba. Anita akamwambia ngojea Saturday wazazi wakuje tukae tuongee. Anita akanituma kwa duka, nikaenda nikarudi na mtoto bado anamkelelesha. Nikaingia kitchen, nikaanza kushughulika na kupika. Edu akakuja akasimama kitchen. Nilikuwa nataka kuwakisha gas. Akakuja akasimama hapo. Nilikuwa nafungulia gas, nikaona anafanya hivi, nikuangalia nyuma yake ni kisu. Kuita Anita, ameshamfikia. Anita akapiga nduru, nikakuja nikavuruta Edu, alikuwa amemwangukia na hiyo kisu na mikono mbili. Nikakuja nikajaribu namvuruta, nikamwangusha huko. Anita akapata nafasi akatoka na hiyo kisu ameshikilia. Ajitoa mwenyewe ndiye akarusha huko nje. Alijaribu akafika kwa geti, akaanguka. Mtoto alimfuata nyuma. Mtoto akaita neighbor. Nilikuwa nachukua simu ya Anita, alikuwa anaongea. Hiyo simu ilirusha chini. Mwenye alikuwa kwa simu alisikia kila kitu. Sikujua ni nani. Mwingine alikuwa msichana. Nikachukua hiyo simu alikuwa ameigongesha chini. Nikafuata Anita ameanguka hapo chini. Anaitana hata majirani. Huyo mwenye mtoto alienda kuita ndio alitusaidia. Wale majirani wanasimama hapo kwa balcony na kuangalia, hakuna mwenye anakusaidia. Mama Milan ndiye alitusaidia. Kamwambia akafungua gate.
Tukaita mtu wa boda, tukamweka, tukampeleka Nairobi Women. Tukaa dakika 10 bado alikuwa anaongea. 15 minutes hiyo mama akanifuata, nikajaribu kuita watu wake, nilipata Flo na Mzo wenye nilipata ndio wakaanza kutafuta watu, akatuma driver wake akakuja, wakatuambia amefariki. Edward akakuja hapo nikaambia doctor usimwonyeshe, usimwambie ako hapa, ni yeye amefanya hiyo kitu, ni yeye alimuua. Walinisaidia, dereva wake akatupeleka police station teachers, wakanisaidia, akamshika. Hiyo siku nikaenda nikatoa statement. Jana nikapeleka mtoto akaongea vile ilikuwa, akaandika. Neighbor alinisaidia, bado ni yako top.